Onyesho lililopita katika Siri ya Mtungi.
Tia saini au uondoke.
Sitokudanganya, ninakupa fursa ya dhahabu kuikuza biashara yako zaidi kuliko ndoto ulizokuwa nazo.
Hutaki kuiwakilisha shule yako katika mashindano ya shule mbalimbali za Afrika Mashariki?
Hivi huelewi uwezo mkubwa uliokuwa nao kwenye hii biashara? Tunaongelea hela nyingi sana hapa.
Vyote vinavihitaji, ila nataka kupata kwa njia iliyokuwa halali.
Basi natosha Duma, sitaki tena. Unajua kwa nini? Kwa sababu sitaki mtoto aliyeathirika.
Hey, Golden.
Niambie.
Inakuwaje mwanangu?
Poa, vipi kuhusu ile issue sasa?
Poa, mimi nimekubali kuona mchongo. Fresh tu.
Jamani, amefanya utundu. Si huyu ataka kuchapwa madogo. Changamka, jiachie, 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 jiachie. Mwaga, mwaga. Aha. Mtaula huu, asante sana kwa kujimwaga.
Kina fulani wamenuna, wamefura, wakiniona na mpenzi na wakera. Kina fulani wamenuna, wamefura, wakiniona na mpenzi na wakera.
Huyu ni babu kubwa bwana. Umempenda?
Uzuri uko kwenye jicho la naye miliki.
Mtunzaji unajua.
Mtunzaji wa nini? Vitabu au?
Kuoa. Ha? Nataka kuoa.
Sawa bwana, wewe furahia wakati wako.
Cheche, angalia pale. Umemwona yule mama? Yule pale. Mama Asma anataka nikukutanishe naye. Subiri hapo.
Sitaki kukutana na mtu bwana.
Tia, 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 tia. Kama kawa kama dawa, ukikosa mwiko tumia upawa. Cheza, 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 cheza.
Cheche. Mama Asmara, huyu ni Cheche mpiga picha maarufu.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Si jambo.
Za masiku.
Salama.
Mimi nina shughuli ya mwanangu. Ana miaka 13, ni mrembo mzuri, ana umbile la nguvu. Utamwona siku ya kuja kupiga picha.
Sawa, lete studio tu baba.
Hapana, sitomleta studio. Wewe nakuomba ndio uje siku ya ngoma.
Ngoma, siku ya ngoma.
Una video?
Video anayo.
Anayo, eh? Sawa, tumekubaliana. Tutaonana siku ya ngoma. Karibu sana. Asante dawa.
Aya.
Wewe mwedi nini ule mama?
Ameona video ya Shalu Millionaire. Umemwambia umepiga wewe.
Sasa mimi namiliki kamera ya video.
Shalima si anayo? Changamka wewe.
Okay, washabiki, tunakwenda kunywa maji kidogo, tutarudi tena. DJ Duma Mnyama, endelea na starehe, sisi tukapige maji.
Ni hizi tu.
Inabidi nilipe bendi. Hicho ndicho watu wanachokifuata.
Hata mimi na wapenzi wangu ambao wanakuja kusikiza muziki ambao mimi napiga.
Sawa, lakini hatukuwa na umati mkubwa.
Sikiliza. Wewe tatizo lako hujatangaza, ungetangaza hapa watu wangejaa. Wangejua DJ Duma hapa yupo, watu wangejaa kabisa.
Wewe unapata asilimia za kiingilio kama tulivyokubaliana.
Sikia, usitaki kunichanganya, nipe hela.
Umeshalipwa, unanidai nini tena Duma? Ondoka au la nitaamrisha utupwe nje.
Unasemaje? Unajenga klabu mpya. Kila siku hapo unanunua vifaa vipya mimi naona. Alafu utakunizingua, utanipa hela yangu wewe. Unataka kunipa hela hii? Wewe chukua takataka zako toka nje. Wewe nani? Wewe nani hapa? Wewe achia. Wewe mimi nitakuroga.
Unafanya nini hapa mpaka saa hizi?
Nasoma hisabati.
Hivi una tatizo gani wewe? Mbona unafanya shughuli zao kama wanafunzi wengine? Wanafanya shughuli zao mapema. Wewe sasa mpaka sasa unafanya nini? Wewe dawa yako ni kukulisha kijijini. Hapo unapoteza muda wako bure tu.
Karibu, pita ndani.
Hey, unaondoka kwenda wapi mke wangu?
Samahani, nilitaka kukwambia.
Hakuna hata mmoja kati ya wake zangu ambaye amekuwa hivi wakati wa ujauzito wao.
Lakini mimi si kama hao wake zako.
Unajua sikuelewi. Imekuwaje?
Nimekumbuka nyumbani. Unajua sijamwona mama tangu nilipoolewa.
Mlete hapa.
Sidhani kama anaruhusiwa kuja ndani ya nyumba Farida.
Sasa huo ni upuuzi. Huo ni upuuzi. Hii ni nyumba yako pia. Unanisikia? Ni nyumba yako pia. We mlete akae pamoja nasi. Alafu sio vyema kumkwepa mmeo wakati huna raha.
Furaha yangu na kutokuwa nayo haihusiani na wewe kabisa. Nimemkumbuka mama. Vipi, naruhusiwa kwenda kumwona?
Vyema. Tatua matatizo yako. Kama hili swala la ndoa unaona kwamba ni tatizo, heri nisitishe kuliko kila mmoja ateseke.
Goli vipi?
Unasika vibaya chizi, yani vipi unaumwa?
Niko poa tu. Niambie.
Sawa, sasa mambo yanakuwa poa. Kuna kitu kinakuja vipi? Itakuwa moja.
Ndio. Ndio. Bila shaka. Niambie. Lini sasa?
Leo usiku utapigiwa simu.
Basi baridi mwanangu, haina noma, fresh.
Usiniangushe.
Poa poa.
Steven.
Mwalimu, kuna kitu nataka kukwambia.
Kitu gani?
Sitaweza kuhudhuria katika kongamano la hisabati.
Eh?
Itakubidi uende. Unamaanisha nini?
Ni vigumu.
Vigumu vipi? Wazazi? Eh?
Kakaangu.
Wewe ni mwanafunzi hodari tuliye naye hapa. Steven, mwambie kaka yako ni lazima uende. Atake astake. Sawa.
Sikia Dafu. Hakuna mtu anaweza kuziangalia hizi kamera vizuri zaidi yangu mimi.
Sawa, lakini yule mama ukimwangalia ni kama muuza samaki hivi, ila bwana analipa taslimu. Alafu sasa ana mabinti wazuri kama waigizaji wa filamu.
Unajua nini? Mimi siwezi kutoka kwenda kupiga picha tena usiku. Kwa sababu mke wangu nahisi kama ananiona vile.
Ah, Cheche, Cheusi atajisikia kama yupo peponi kama utatengeneza pesa ya halali. Changamkia fursa kaka. Alafu sisi tumeumbwa tuje duniani hapa tuwe matajiri na kufurahia tendo zuri la mapenzi. Changamka kaka.
Mapenzi? Kuna mtu yote amezungumzia mapenzi hapa?
Ngoma, ngono, ujumla wake michezo inaitwa mapenzi tu.
Unaionaje? Safi. Nzuri kuliko mwanamke.
Akikusikia Cheusi.
Cheusi.
Abe,
Ah.
vipi, mbona unaonekana una furaha hivi?
Hatimaye nimepata kazi.
Ah, vizuri.
Nadhani ya kifamilia hivi.
Wapi?
Ah, huko nje ya mji sijui ni wapi, lakini nadhani tutakuwa huko usiku kucha.
Nje. Nje ya wapi Cheche?
Mimi sikujui, Dafu ndo anakujua, sijui ni manini huko, sijui nini yani.
Kwa hiyo unamaanisha mtakuwa nje ya mji kwa usiku mzima?
Lakini si mimi ninayeamua sherehe iendelee mpaka muda gani. Au ulitaka labda nisiende, tuite tume ya uchunguzi ichunguze ndo niruhusu? Eh?
Lakini unajua nini? Fanya utakavyo. Kwa sababu hivyo ndivyo unavyofanya kila mara. Kwa hiyo fanya unavyojua.
Greta, nini lakini? Njoo bwana, njoo tucheze. Ah, mimi siwezi.
Naona kama uamini hivi. Si nilikwambia?
Hebu waone wale. Wow.
Unaitwa nani wewe?
Peta.
Una miaka mingapi?
22.
Kweli?
Naweza kushika kamera yako?
Ah, sio sasa hivi. Nitakuita siku moja uje studio, alafu nitakuonyesha jinsi ninavyofanya kazi.
Naondoka asubuhi mapema.
Kweli? Nifuate basi sasa hizi. Ah, dafu. Akuje. Vipi? Unaponaje hapa?
Pako poa.
Panafaa eh? Sawa. Sawa. Hivi kweli una miaka 22?
Cheche! Jamani, mmemwona Cheche hapa? Hapa hamjamuona. Cheche! Nyie mmemwona? Nyie wapiga ngoma, mmemwona Cheche?
Sijamuona mama.
Cheche! Cheche!
Mpenzi, rudi basi tuendelee.
Twende bwana, inatosha.
Wapi? Mwambitakani.
Dafu. Cheche yuko wapi? Baba wa mwali anamhitaji, anataka picha zake.
Amekwenda kuchukua kepu. Kepu.
Kepu. Cheche alikuwa amevaa kepu.
Kamera huwa inavaa kepu. Sasa ameenda kuchukua kepu ya lens. Anakuja lakini sasa hivi.
Kamlete sasa hivi.
Vipi?
Cheche!
Nini?
Uko wapi?
Unamaanisha nini niko wapi?
Njoo haraka, huyu mama atakuua.
Ah, Greta, inabidi tuondoke. Twende, twende, twende.
Cheche, ulikuwa wapi wakati nakutafuta?
Mama, unajua mimi nilienda nani studio kufuata vifaa vingine, si unajua?
Wakala wako alisema.
Subiri, wakala wangu?
Ndiyo, wakala wako yule mnene yule mzembe mmoja hivi tipwa tipwa hivi. Alikupendekeza kwamba wewe ni mpiga picha hodari sana. Umefanya nini?
Mama, unajua betri ilikuwa imeisha, sasa nikasema ngoja nikachukue ili.
Sikupi hata shilingi.
Mama, subiri kwanza. Unajua nimeshapiga picha hapa, alafu unaposema unipi pesa,
Umempuuza binti yangu na ndiye alikuwa mwali. Alikuwa anahitaji kupigwa hizo picha.
Mimi sijamdharau binti yako mama.
Usibishi. Nimekuona ukiondoka na Greta.
Mama, sikiliza kwanza. Unajua nimekodisha baadhi ya vifaa. Sawa. Nimepoteza muda wangu. Alafu unasema unilipi?
Sintolipa chochote kile.
Hata siamini.
Uamini usiamini ndio hivyo.
Naomba lifti mpaka nyumbani.
Wewe si unakaa mbali wewe.
Vipi, ulikuwa unaniacha?
Ndio nilikuwa nakuacha, wewe si ndio umesababisha haya mambo yote haya. Ah.
Naweza kuja kesho studio?
Sogea.
Mzigo umekamilika.
Mzigo gani kwani?
Kwani hujui? Mimi nadhani hilo sio jukumu letu. Kila la heri.
Wewe na ulali mpaka saa hizi? Hiki chakula.
Kaduma, uko sawa?
Ndiyo, niko sawa. Unaweza kuendelea kulala.
Mumeo hawezi kufurahia sana wewe kuwepo hapa muda wote huu, unajua? Au kakufukuza?
Hapana mama. Lakini Farida angefurahi sana kama nisingerudi. Mimi nimependa tu kuja nyumbani.
Nyumbani? Nyumbani kwako sasa hivi kwa mzee Kizito. Wewe sio mtoto mdogo. Umenisikia? Hivi punde tu utaitwa mama.
Kumbe unajua?
Nilivyokuona tu nilijua kwamba wewe ni mjamzito. Ambacho sikielewi ni hiyo huzuni uliokuwa nayo. Huna raha na hiyo mimba eh?
Hapana. Kizito ni mtu mwema sana mama.
Na najua anakupenda eh? Kalipa mahari yako yote kaimaliza. Mimi nakwambia ni mwaka wa 27 huu nimeolewa na baba yako. Mpaka leo hata hiyo mahari yenyewe hajamaliza kulipa. Hana hata anachokijali.
Yaliyopita si ndwele mama. Tugange yajayo.
Sawa, lakini unapaswa kushukuru hata kwa kile kidogo unachokipata. Maisha yenyewe mafupi haya. Mimi naweza nikawa nimechelewa, lakini sio kwako wewe mwanangu. Sio kwako wewe.
Mama. Na mengi sana natamani nikwambie.
Nieleze Nusura. Nyakati za kuficha siri zimeshakwisha sasa hivi.
Niligundua kwamba mimi ni mjamzito.
Ndio.
Lakini pia mimi ni mwathirika.
Kuna mtu ningependa uonane naye.
Da Sofia, hata siamini. Jamani, karibu.
Wewe,
Nzuri, nimefurahi kukuona.
Matupa jongoo na mti wake.
Huyu hapa mwanangu, binti yangu anaitwa Nusura.
Hey.
Nusura huyu hapa anaitwa Beata na mwanaye yule anaitwa Bahati.
Bahati, njoo.
Angalia tiara yangu.
Ni nzuri sana. Nani amekutengenezea?
Nimetengeneza mimi mwenyewe.
Kweli? Twende tukacheze basi. Haya, twende. Ila mimi nitakuwa kwanza kuirusha, eh? Sawa.
Ah, mimi ndo naanza.
Mwanangu Bahati nampenda sana binti yetu Nusura.
Naona nilitaka Nusura aje hapa ili ajue kwamba kuathirika sio mwisho wa maisha, kwamba anaweza kuishi maisha yenye afya na nguvu kama ya kwako wewe na mwanao Bahati.
Pole sana dadangu.
Asante sana.
Hata usijali. Nilipokuwa mjamzito nilikonda sana na hakuna aliyedhani kuwa mimi ningeweza kupona. Lakini leo niko hapa, ni mtu tofauti, na mwanangu Bahati sio mwathirika. Nusura, ni lazima ukumbuke kufanya ile programu ya PMTCT ili kuzuia maambukizi toka kwa mama kwenda kwa mtoto. Mimi ilinisaidia, iliokoa maisha yangu na maisha ya mtoto wangu.
Cheche.
Yeah. Karibu.
Huyu anaitwa Titus. Nimefuata video yangu.
Iko tayari.
Nipe. Na hakikisha kunirudishia pesa yangu yote ambayo nilikuwa nimeweka kwenye dhamana.
Video yako iko tayari mama. Ngoma yako iko humu, lakini itabidi ulipie.
Ati?
Itabidi ulipie.
Cheche ni mpiga picha za video hodari na anatumia
Tusiporidhika nayo tunakurudia.
Nisikilize kwa makini. Fanya ufanyavyo, lakini utanitambua mimi ni nani.
Hivi kwa nini watu wengine lazima waibiwe wenzao?
Angalau unajua sasa kamera za Shalima za kutajirisha.